Kuna mashabiki wa Simba aidha ifungwe au isifungwe, lakini tambo ni sehemu ya maisha yao. Huyu hapa ni Pasi Milioni na alikuwepo Amani Zanzibar katika mchezo wa mwisho kama ratiba wa Simba dhidi ya KVZ ambapo Simba amepata ushindi wa goli 1-0. Simba imetolewa, lakini sasa hivi anakwambia Simba wana kocha mzuri Robertinho ambaye anakwambia kwa anavyomfahamu Brazil, yani anaweza akamwelekeza hata yeye akaingia uwanjani na kuwa mchezaji mkali.
Inasikitisha, inasikitisha na inafurahisha. Inafurahisha. Kwa nini inasikitisha? Inasikitisha kwa sababu target yetu kubwa sana ni kuja kutetea kombe hili hapa la Mapinduzi. Zanzibar Simba wako wengi, Zanzibar Simba nimegundua wako wengi mno, wako wengi mno. Target yetu kubwa ni kurudi na kombe letu hili hapa, lakini imeshindikana. Mlandege tucheza mchezo wetu nafikiri uliuona ule pale, haukuwa mzuri kivile. Mlandege wakatotea wakapata goli moja, na leo tumecheza na KVZ. Amri Saudi Stamu anatuelewa vizuri, anaelewa vizuri Simba Sports, kacheza Simba mafanikio. Lakini yote kwa yote ndio hali ya game. Nafikiri tumeona timu yetu iliyocheza hapa Zanzibar. Ukija ukiangalia nafikiri mwalimu wetu tu aliamua kupumzisha ule mziki wenyewe ule. Kwa hiyo akaja kuleta mziki ambao unakaa sana unachoma sana mahindi, kaja kauleta. Tumeona mechi zote mbili, tumeona uchezaji wao. Kwa hiyo vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa kivile, unafanya tu mwenyewe tu kujiuliza na kutafakari, je, na kwa nini mimi bado nasema inasikitisha au sio? Unajua kwa nini inasikitisha? Tumekosa kombe hili hapa. Kwa hiyo yote kwa yote, kwa nini inafurahisha? Kwa nini inafurahisha? Kila mwana Simba ameiona ile timu ambaye wengi walikuwa kakaa benchi katika kikosi cha kina Kosi Chama, akina Muzamil Jasin na Bia sikubalika nyumbani kwake, ukiangalia Putin na wengine wengine, nafikiri unaona uchezaji wao na uchezaji wao tumegundua. Simba tunasema kwamba tuna kikosi kipana, lakini tumekuja kugundua wenyewe binafsi. Vitu vingine hutaki kuumiza kichwa wala nini. Tumekuja kwenye kombe la Mapinduzi, hawa tuliwachezesha hapa. Kwa hiyo tunaangalia sisi wenyewe. Hata kama kusoma hujui picha unafanya mwenyewe kuiangalia mbele ya usoni. Je, hawa tulioleta Zanzibar na tunacheza mashindano ya kimataifa na mwalimu mgeni kaja ule pale, lengo lake aone, je, pale pako vipi, pako vipi. Ukija ukiangalia, je, hichi kikosi na kile cha kina Chama kipi ambacho kina uwezo kikacheza na Raja Casablanca pale Lupaso au Raja Casablanca kule nyumbani kwao. Tumekuja kugundua vitu vingine ambavyo hutaki kuumiza kichwa kivile kakaangu. Nimeshindwa kujinadi, nimeshindwa ile kufikiria kivile. Tunaelekea katika usajili, vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa kivile. Nilitegemea hawa tulioleta Zanzibar kuonyesha uwezo mkubwa wenye ubora, lakini hakuonyesha uwezo, hakuonyesha ubora kivile. Wazanzibari kwa kweli tumewakosea, tumewauzi. Mimi nachowaomba nikiwa kama mzee wa pasi milioni, watusamee sisi wengine tutoka zetu kule kuja kusupport timu yetu. Kwa kweli imeuma, imetuuma. Target yetu tutetee kombe, lakini imeshindikana. Uwezo au kuonyesha uwezo mkubwa ni uwezo wa kawaida, kawaida sana, kawaida sana. Kwa mfano ukiweka kile kikosi cha kina Chama ambacho kilicheza na Prison, ukileta na hapa tulikuwa tunacheza labda na Mlandege na KVZ, ni vitu viwili tofauti kama tui na maji. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tusitake kuumiza kichwa kivile. Tumegundua mapungufu yako wapi, mazuri yako wapi. Sana sana tuboreshe timu yetu, tuboreshe timu yetu kama kweli tunataka timu yetu iendelee kukaa pale juu, tupambane na kina Al Ahly, tupambane na Raja Casablanca na timu zingine zile Wydad zile tupambane nayo. Inabidi lazima tuboreshe kikosi chetu. Tusitake kupepesa macho wala kutikisa masikio. Hiyo ni wa uzuri.
Pasi Milioni, tunaweza tukasema kwamba ile kauli ya kwamba Simba ina kikosi kimoja tu na kikikosekana hicho basi shughuli yake imeishia hapo, unathibitisha hilo?
Tuna kikosi kimoja lakini chenye ubora na ubora wa hali ya zaidi, kwa sababu ukiangalia kikosi kile cha namba 1 hadi 11 na wale malizevu wao ni kikosi ni bora. Sasa hawa ni wale ambao tulikuwa tunatoa sabu, anatoka kule anakuwa anaingia kama kuchomekea chomekea au kuangalia jinsi uchezaji wao. Lakini tumeangalia mapungufu yako wapi. Najua mwalimu mgeni kaja kaona kikosi hichi ambacho kinachoma mahindi, atajua mwenyewe atumie akili gani ya ziada, na muelewa huyu mwalimu jinsi alivyo, anao uwezo. Hawa tuliowaona akawabadilisha na wakajua kucheza mpira. Maana kilivyoangalia Brazil mimi naelewa asili ya pasi inatokea Brazil. Na hata ukimwangalia mwalimu utakia hata kuumiza sana. Hata mimi mwenyewe kwa mfano mimi mzee wa pasi milioni, huyu mwalimu kama atafanya naye mazoezi hata miezi miwili anaweza akanibadilisha na nikawa naondoka na mpira vile vile. Na waelewa mimi wa Brazil tumepata kocha mmoja mzuri mwenye ubora wale ya juu hawa kina Kibu Denis wengine wengine, msije kashangaa akawa anaondoka na mipira kwa ajili ya Brazil. Huyo mnamsema Manzo Kisu Bobosi, yeye ndio aliwatengeneza na ndio yeye aliyowajenga. Kwa hiyo nina imani mpira uko Brazil, na Brazil mimi naelewa ni wazee wa mipasi ile ambayo mimi naipenda kakangu.
Kwa hiyo lazima hapo kuna wachezaji ambao watarejea kwenye nafasi, hata wale wanaosema wakina Kibu, wakina Okwa watarudi kuonyesha chini ya kocha huyu Robertinho.
Mwana Simba yote, mshabiki na mpenzi, target yake ni kubwa sana, ni kupata matokeo na mchezaji achangamke kama ametiwa ndimu ya kuku makange. Lakini sasa kama mchezaji hajachangamka, hamna mshabiki atakaye kusupport huyo, hakuna duniani. Shabiki anachojua ni ushindi, ni ushindi. Lakini mimi huko sipo. Mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuluhu. Unaangalia umesuluhu kwa staili gani na umeshinda kwa staili gani. Tumeangalia mapungufu yetu yako vipi, uzuri wetu uko sehemu gani. Tumeangalia kwa utakiwi kuumiza kichwa kivile. Utakiwi, yani ukishaangalia picha unajua picha nani, lakini ndio hicho yote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametuonyesha vitu vingi ambavyo tusivyovielewa, tumevielewa. Ndio maana napenda sana kumtanguliza Mungu. Mungu ndio anajua kesho yetu na hii ndio ambayo tunaiona. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote na imani. Wana Simba tuendelee kushikamana, slogan yetu waliotuachia wazee wetu ya Simba nguvu moja tuiendeleze. Leo tumeona pasi hazikuwa nyingi kivile leo. Leo tumepiga pasi 2000 tu kakangu.
Imezidi tu ya zile za mechi iliyopita.
Pasi 2000 tu kakangu, sio nyingi kivile kakangu.
Kwa hiyo maana yake kwenye pasi hizi pia bado hujaridhika.
Ndio maana yake, ndio maana yake. Mimi napenda sana mipasi, napenda mpira kuenjoy. Unajua mimi sina starehe zaidi ya hiyo. Situmii kilevi chochote kile, mimi starehe yangu ni mpira tu kakangu na kwenda kwenye ibada kakangu.
Kwa hiyo baada ya hapa vipi? Kesho safari au bado upo upo Zanzibar?
Zanzibar niling'ang'ania sana niwepo, mwenyeji wangu akina Jabu Hamisi waling'ang'ania niwepo, lakini nimemwambia hapana, ngoja nirudi zangu Dar es Salaam nikaangalie mazingira kuendelea kumuomba Mungu wetu, mechi yetu na tarehe 17 na ndugu zetu wale wa Mbeya, at least tupate matokeo mazuri na magoli mengi na pointi nyingi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu wetu anaweza kaamua labda timu ifanye kambi hapa au irudi Dar es Salaam, yote kwa yote na wachia viongozi wangu kakangu.
Tutegemea labda pengine, maana mechi bado zinaendelea, labda ungeangalia hata kesho Singida dhidi ya Yanga.
Uwezi, mimi mara nyingi huwezi ukaamini, pamoja wale ni watani wangu, hata mechi moja mimi sijai kuiangalia mechi ya watani wangu.
Uangalie mechi za Yanga.
Mimi napenda sana mipasi kakangu. Sasa timu inabutua huku limepiga kule, mimi sinaga mpira huo kakangu.
Yaani Yanga pasi hamna huyo.
Hamna subutu, wale wanapasiana wapigi pasi. Kuna kupasiana na kupiga pasi. Sisi tunapiga pasi, wao wanapasiana.
Hebu tueleze vizuri hapo kwenye kupasiana na kupiga pasi. Yaani pasi zinapigwaje na kupasiana kukoje?
Pasi unapiga pasi mbele ya adui. Sasa wale wanapasiana wenyewe kwa wenyewe kakangu.
Yaani wale wanacheza wenyewe tu.
Wenyewe wenyewe kwa wenyewe, mshamba elewi.
Wanaweza wakapigana pasi hata 50 nyuma ya lango lao.
Ndio maana yake, ndio maana yake tofauti na Simba Sports. Simba Sports inapiga pasi kwa Chama mwenyewe binafsi. Anaweza akapiga pasi wewe umetanua akakupitisha tobo, pasi ikamkuta mtu mwingine kakaangu. Tofauti na hao, yani sisi ndo mafundi wa pasi. Kama Clatous Chama, sio watu wanamuita Mwamba Lusaka. Yule sio tena Mwamba Lusaka, yule ni mfalme wa Lusaka kakaangu.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwenye michuano hii tayari kama huna nafasi tena ya kuangalia mechi yoyote.
Sisubutu na situangalia sana sana, nawasikitia wana Simba wenzangu wa Zanzibar wamekosa burudani, burudani ishaondoka kakaangu.
Yaani hamna tena burudani.
Hamna burudani. Mwenyewe simuona uwanjani. Wazanzibari unajua wanapenda burudani. Wanapenda burudani, hawana mambo mengi kivile. Wazanzibari unajua wanapenda mpira. Kwa hiyo Wazanzibari burudani wamekosa kakaangu. Burudani inapatikana Simba Sports.
Mambo anakuambia kesho ipo.
Mshamba elewi kakaangu. Mshamba elewi na kwale ya mwezi njiwa kichwa cha nyoka kibebe mzigo.